Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kuwaalika siku ya leo katika mfululizo wetu huu wa 8 wa masomo ambayo tumekuwa nayo juu ya maisha ya ndoa au sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, ninatamani kukujulisha kwamba kuna video nyingine 7 ambazo zimetangulia video hii. Ningekushauri kama unaweza kuzitazama, ni fupi fupi tu, ili uweze kupata msingi wa tulikotoka na ujue tunakoelekea. Lakini kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya Amka Ule, ningekushauri kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification zote kila ninapotuma video nyingine au mafundisho mengine. Sasa katika hii siku ya 8 nataka nizungumze juu ya jambo moja muhimu sana ambalo lina kichwa cha ujumbe kinachosema badili gia ili ndoa yako ibadilike iwe na ufanisi mzuri zaidi. Badili gia ili ndoa yako ibadilike iwe na ufanisi mzuri zaidi. Paulo anawaandikia Waefeso kwenye ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anawaambia kwamba kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyo ustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote, kwa upole, mkivumiliana, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Kwa hiyo Paulo anapowaandikia Waefeso anawaandikia mambo ambayo yataweza kuwasaidia katika wito wao ili waweze kusimama vizuri kama Wakristo na waweze kutembea kwa ushindi. Sasa kwa kuwa tunazungumza juu ya wito wa ndoa, ningependa nizungumze juu ya gia mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia wanandoa au zikasaidia ndoa ziweze kwenda vizuri. Sasa unaweza ukajiuliza swali, kuna uhusiano gani kati ya gia na ndoa? Kwa nini ninazungumza juu ya gia, ubadilishe gia? Kumbuka tu ndugu zangu kwamba gari haliwezi kuwa na ufanisi mzuri bila mfumo wake wa gia kufanya kazi sawasawa. Maana yake kila gari lina mfumo wa gia na kila gia ina kazi yake. Kuna gia namba 1 ina kazi yake, namba 2 ina kazi yake, namba 3 ina kazi yake na kadhalika, kutegemeana na hilo gari lina gia ngapi. Lakini kila gari lina gia ya reverse, ya kurudi nyuma. Sasa wale ambao walishaendesha magari ya manual transmission au wale ambao wanaendesha magari ya manual transmission wanaweza kunielewa vizuri zaidi kwamba unapoendesha gari kuna wakati ambao labda unatembelea gia namba 5, unagundua kwamba kuna eneo ili gari linakosa nguvu au hii gia inalemewa au gari linakosa ufanisi uliotarajia. Kwa hiyo unalazimika kubadilisha gia, unaenda namba 4. Alafu unagundua tena namba 4 imefika mahali imelemewa, unaenda namba 3. Hivyo hivyo labda wakati mwingine unatumia namba 1, unalazimika kutumia namba 1. Sasa kwa nini dereva anabadilisha gia? Ni ili gari liweze kuwa na ufanisi mzuri zaidi. Au kwa nini siku hizi kuna haya magari ya automatic transmission yanabadilisha gia yenyewe? Maana yake yametengenezwa, yameundwa kwa mfumo ambao yana mfumo ambao lile gari lina sensi lenyewe kwamba hii gia sasa iliyopo inalemewa. Kwa hiyo linabadilisha yenyewe, inapangua yenyewe, inaenda kwenye gia nzuri zaidi. Sasa kwa nini gari linabadilisha gia au kwa nini dereva anabadilisha gia? Unajua ni ili gari liweze kuwa na ufanisi mzuri zaidi. Sasa ndugu zangu wapendwa, ninataka tuchukue mfano wa ndoa kama gari, alafu mke na mume kama madereva. Sasa kuna wakati ili ndoa iende kwa ufanisi mzuri, unapaswa kujua unapitia kwenye majira gani, unapita kwenye barabara gani, aidha ni mteremko au ni kilima. Kwa hiyo lazima ujue ni gia gani unapaswa kutembelea muda gani na kwenye barabara gani. Usipojua hilo, unaweza kutembelea gia namba 1 kwenye mteremko, alafu gari la ndoa yako likaanza kupiga kelele, likaanza kutoa sauti kubwa. Au unaweza kuwa kwenye mlima wa changamoto, alafu unataka kutembelea gia isiyo sahihi, alafu ndoa yako ikakosa nguvu au ikaanza kurudi nyuma na kupata shida. Kwa hiyo kama ndoa yako kwa mfano inapanda kwenye mlima wa changamoto, labda ni changamoto ya uchumi au ni changamoto ya magonjwa, alafu wewe unajaribu kuendeshea gia ya wakati ambapo ndoa ilikuwa kwenye mteremko au kwenye tambarare za raha, Uwe na uhakika kwamba hiyo gari ya ndoa yako haitaweza kupanda huo mlima, au itafika ikiwa imechoka sana. Sasa kuna nyakati ndoa, ndugu zangu, inakutana na changamoto ambazo zinaweza kuifanya ikakwama, kama vile gari inavyokwama kwenye matope. Sasa lazima ujue kuweka gia sahihi ili gari iweze kutoka kwenye hayo matope, ili uweze kuikwamua hapo. Sasa kumbuka, dereva mzuri anapoendesha gari, na hapa ninazungumzia hasa wale wanaoendesha magari ya manual transmission, ni lazima aweze kuisikiliza gari yake, ajue kama hiyo gia anayotembelea muda huo ni sahihi au la. Kwa hiyo sasa, mke au mume mzuri ni yule ambaye anaweza kuisikiliza ndoa yake kama dereva anavyosikiliza gari yake, ili ujue kwamba unahitaji kubadilisha gia muda gani, ujue unahitaji kubadilisha gia gani au kuengage gia gani. Kwa sababu ukitaka kuendesha gari kwa gia uliotoka nayo honeymoon miaka 10 iliyopita, alafu unataka uendelee nayo mpaka sasa, ndugu yangu, hiyo gari ya ndoa yako inaweza kupata shida njiani. Sasa ndugu zangu, ndoa nyingi leo ninafikiri labda zinapata shida, huenda kwa sababu hawa madereva, yaani mume na mke, wanataka kutembelea gia zile zile walizokuwa wanazitumia aidha wakiwa bado hawajaoana, wakiwa mabachela, au ndoa ikiwa mpya. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Unaweza kukuta mume anataka kuishi kwenye ndoa kwa gia ile ile aliyokuwa anaishi alivyokuwa bachelor. Maana yake anataka kuishi lifestyle ile ile alivyokuwa bachelor, anataka uhuru ule ule kama alivyokuwa bachelor. Inawezekana ulivyokuwa bachelor ulikuwa unarudi nyumbani muda unaotaka, saa 5, saa 6, saa 10, hata urudi kabisa, hukuona shida. Sasa umeoa bwana, unataka kurudi muda ule ule alafu bila kuulizwa. Sasa hiyo sio sawasawa. Ni sawasawa na kutembelea gia isiyo sahihi. Hiyo gari itapiga kelele, hiyo ndoa itapiga kelele tu. Au unaweza kukuta ni mke, unataka kuishi kama ulivyokuwa single, kama ulivyokuwa msichana. Unataka kuvaa mavazi yale yale kama ulivyokuwa hujaolewa. Unataka kuendelea na tabia zile zile kama ulivyokuwa single. Unataka uhuru ule ule kama ulivyokuwa single. Sasa hii ni kama kutumia gia isiyo sahihi. Hiyo ndoa italeta shida tu. Hiyo ndoa itapiga kelele tu. Au unakuta mume au mke mmeshapata watoto, lakini bado mnataka kuendelea kutembelea gia ile ile kama mkiwa kwenye uchumba. Haiwezekani. Au unaweza kukuta mnataka kutembelea gia ile ile ya mwanzoni mwa ndoa kabla hamjawa na majukumu. Haiwezekani. Mwanzoni mliweza kuishi mlivyoishi kwa sababu mlikuwa hamna watoto, mlikuwa hamsomeshi, mlikuwa hamjengi. Sasa mna majukumu hayo, lazima kujua kubadilisha gia. Sasa kadiri maisha yanavyokwenda ni sawasawa na gari linavyokwenda barabarani. Ni lazima ujue ili gari sasa hivi linahitaji gia gani, liko wakati gani, linahitaji gia gani ili kuleta ufanisi. Lazima ujue ndoa yako inavyokwenda sasa inahitaji gia gani ili kuleta ufanisi. Sasa kumbuka, unapoanza kuendesha gari, ile gia ya kuanzia sio gia ya kuendelea nayo muda wote. Huwezi kuanza na namba 1, unataka kuendesha kilomita 10 barabara ya tambarare kwa namba 1 hiyo hiyo. Utatesa gari, utatesa injini, utaharibu hiyo gari. Itabaki inapiga kelele muda wote. Kuna ndoa nyingi leo zinapiga kelele muda wote. Inawezekana ni kwa sababu dereva hajataka kubadilisha gia. Mume na mke hamjataka kubadilisha gia. Lazima mfike mahali mjue gia gani mnahitaji kuibadilisha. Sasa kuna wakati mwingine gari inafika kwenye matope, na wakati mwingine inabidi utumie hata special gear. Kuna wakati mwingine ndugu zangu, maisha yako ya ndoa yatafika kwenye changamoto, yatakutana na rough road, yatakutana na matatizo. Lazima ujue kubadilisha gia gani ya kutembelea muda huu. Labda kuna wakati maisha yako ya ndoa yatakwama kwenye matope, matope ya ugumu wa maisha, matope ya changamoto za kiuchumi. Lazima ujue kutembelea gia nyingine. Lazima ujue kubadilisha gia ambayo itaweza kukutoa kwenye hayo matope.
Sasa ndugu zangu, unajua unapotaka kukwamua gari lililokwama kwenye matope, alafu unataka ulitoe kwa gia namba 5, uwe na uhakika litazimikia hapo hapo, litazimikia hapo hapo. Maanake sio gia sahihi ya kuitolea gari hapo. Sasa zipo ndoa nyingi leo zimezimika kwenye matope ya changamoto, changamoto za uchumi, changamoto za magonjwa, changamoto za changamoto mbalimbali za matatizo mbalimbali. Inawezekana zimezimikia hapo ni kwa sababu ya wrong gear. Madereva wametaka kutumia wrong gear, mume na mke wanatumia wrong gear, na ndio maana hilo gari halitoki hapo, hiyo ndoa haitoki kwenye hiyo changamoto hapo. Ndoa nyingi ndugu zangu leo zimeyumba biashara ilipoyumba. Ndoa nyingi leo zimeyumba kazi ilipoyumba. Ndoa nyingi leo zimeyumba magonjwa yalipoingia. Sisemi ni vitu virahisi hivi, hapana, lakini ni vitu ambavyo tutakutana navyo. Ni sawasawa na dereva anaendesha gari anakutana na barabara yenye matope, lazima ajue anapita na gia gani hapo. Kuna wakati lazima aweze kuengage four wheel drive, otherwise gari haitatoka hapo. Sasa kuanzia kipindi kitakachofuata, kwenye video itakayofuata sehemu ya 9, nitaanza kuzungumza juu ya hizi gia ni zipi na gia gani itumike muda gani ili iweze kukwamua hiyo ndoa hapo. Gia gani itumike muda gani ili iweze kuleta ufanisi kwenye hiyo ndoa yako. Basi naomba ufuatane nami katika kipindi kinachofuata. Ninatamani kama unaweza kushare hizi video kwa watu wengine mbalimbali, ndugu zako, marafiki, ili nao waweze kupata kitu cha kuwasaidia. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.